Utafiti umefanywa na kugundua kwamba watu ambao wanapenda kutumia emoji kipindi ya kufanya mawasiliano yao, yaani muda wa kutuma ujumbe au kujibu jumbe mbalimbali, ndio wanakuwa active zaidi kwenye mahusiano yao na maisha yao ya mapenzi huwa yanavutia. Kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa na taasisi ya Kinsey imeonyesha kwamba watu wanaotumia emoji mara kwa mara ndio wanaofanikiwa kuwa na mahusiano mazuri na kupata wapenzi kwa haraka. Utafiti ulifanyika na kuchapishwa kwenye jarida la PLOS ONE ili kujua matumizi haya ya emoji kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano huwa yanakuwaje. Katika utafiti huo waligundua kwamba zaidi ya watu 5300 wenye umri kuanzia miaka 18 hadi 98 wanaotumia emoji ni wapo wa asilimia 28, huku asilimia 2.6 hutumia emoji hizo kila wanapotuma ujumbe kwa mtu fulani, na asilimia 2.5 wanatumia emoji zaidi ya moja kutuma ujumbe. Matokeo yaliainishwa na kuonyesha kwamba watu wanaotumia emoji mara kwa mara kwenye jumbe zao, yaani kwenye message, ndio huwa wanawahi kuingia kwenye mahusiano na kujihusisha kwenye madavidavi mazito mara nyingi kuliko ambao hawatumii emoji hizo. Waliofanyiwa utafiti walijibu maswali mbalimbali na kuwaeleza taasisi ya uchunguzi ya Kinsey kwamba wanapenda kutumia emoji kwani zinawasaidia sana kueleza hisia zao na kutopendelea kutuma jumbe za moja kwa moja bila emoji yoyote. Hata kwa wale walioachika walifanikiwa kupata wapenzi wengine wapya na kwa haraka zaidi. Tafiti zilifanyika miaka miwili tofauti. Tuliosikia mwanzo ilikuwa ni tafiti ya mwaka wa kwanza uliohusisha watu wengi sana, na tafiti ya pili majibu yake hayakutofautiana sana na ile tafiti ya mara ya kwanza. Ijapo utafiti wa pili ulihusisha watu wachache, ambao watu hao walikuwa watu 275 wenye umri kuanzia miaka ya 18 hadi miaka 71, matokeo yalikuwa hayajatofautiana sana na yale ya mwanzo, ambapo kwa utafiti wa mara ya pili ilionyesha kwamba watumiaji wa emoji kwenye mazungumzo yao ni wengi zaidi. Asilimia 3 tu ya watu 275 ndio ambao hawatumii kabisa emoji katika jumbe zao. Na wao kwa upande wao walisema mahusiano yao yanaenda kama kawaida, ijapokuwa sio kama yale ya kuchangamka kama wale wanaotumia emoji. Mahusiano yao yanawezekana kuwa mazuri zaidi, lakini sio halisi sana. Maoni mbalimbali yalitolewa juu ya utafiti huu, ambapo wengine wakisema utafiti huu ni wa ukweli na wengine wakisema utafiti huu ni wa uongo. Wakitoa majibu mbalimbali katika kurasa za utafiti huu, kuna ambao walisema ni kweli wao hawatumii emoji na mahusiano yao hayajachangamka, huku wengine wakisema utafiti huu unapotosha na sio wa kweli, si lazima kutumia emoji. Kama ambavyo tumesikia awali juu ya utafiti wa matumizi ya emoji katika jumbe mbalimbali, Yuboxtv inatamani kueleza umuhimu kwa uchache wa matumizi ya emoji hizi. Usiache kufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter kama Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe. Kwa kwanza kabisa tujue kwamba kuna aina nyingi za emoji, ambapo miongoni mwao kuna ambazo zinaonyesha nyuso, wanyama, maua, kuna ambazo zinaonyesha usafiri, kuna ambazo zinaonyesha vifaa mbalimbali, matunda na kadhalika. Ujumbe unapotumwa hutumwa ukiwa na lengo fulani au hisia fulani. Inaweza kuwa ya huzuni, kufundisha, kuchekesha au hata kutafakarisha. Na kujibu ujumbe uliotumiwa humsaidia mtumaji kujua kama ujumbe huo umeupokea. Na kwa sababu ni ujumbe, mtu hutamani kujua ni namna gani mpokeaji kapokea ujumbe huo. Maneno peke yake muda mwingine yanaweza yasitoshe. Hivyo, utumiaji wa emoji inasaidia kujua bwana huyu au bibi huyu ameupokeaje ujumbe huo. Labda ni kwa kuufurahia au kununa, kuchukia, kuhuzunika, au ujumbe huo umemfanya awe na hisia za machozi na kulia. Ukiachana na sababu ya kuonyesha uhalisia na kuonyesha hisia ambazo mtu anakuwa anazipata kutokana na ujumbe aliotumiwa, emoji hizi pia husaidia watu kujibu kwa haraka au kuonyesha nini wanamaanisha kwa haraka. Kuna muda hufika ambapo mtu hutamani kujibu kwa ufupi lakini kueleweka nini anamaanisha kutokana na kile anachokizungumza. Emoji hizi husaidia watu kutuma ujumbe kwa haraka na kueleweka kwa ufupi. Mfano, mtu anaweza kutuma emoji ya alama ya vidole kuonyesha kwamba ni amani, kuitikia kwamba ni sawa, au kutumia emoji ya nyuso kuonyesha furaha, kuonyesha huzuni, kukonyeza, kutoa ulimi kwa namna ya kutamani na hata kuonyesha hali za hewa mbalimbali zinazoendelea. Mfano, kutuma mawingu yenye majimaji kuonyesha kwamba kuna mvua. Hizi ni baadhi ya umuhimu kati ya nyingi ya matumizi ya emoji. Lakini tahadhari inatakiwa katika matumizi ya emoji hizi, kwani zinaweza zikatoa maana tofauti na ile mtumaji Familia na ikaleta mkanganyiko wa ujumbe uliopokelewa. Kwa hiyo inashauriwa kuzingatia matumizi mazuri ya emoji hizi na kujua ni nani unayemtumia emoji hizi. Endelea kusalia nasi tujifunze mambo mbalimbali. Subscribe na bonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kupata taarifa zetu zaidi kuhusiana na chaneli yetu. Pia usisahau kupita Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe. Mimi ni Akila Yoram.
Yuboxtv.
Yubox TV, we empower the future.